Ebana, ukizungumzia wanamziki wa kike ambao wanapatikana Tanzania, huwezi kuacha kumzungumzia mwanadada Vimane Vanessa Mdee sababu ya vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya. Karibu kwenye update za kijanja, mimi naitwa Gwamodizo, nitakujaza na kukukumbusha kitu gani anayataka kukifanya Vanessa Mdee au Vimane. Bonge moja la kitu linakuja. Hii ni Kaskazini Mix. Yes, ebana, mambo vipi wewe ambaye unaendelea kututizama? Habari yako wewe mgeni ambaye ndo kwa mara ya kwanza leo uko sanjali na sisi, lakini nikupe hongera za dhati wewe mshikaji wetu ambaye kila kinacho trendi kwetu umekuwa barozi mzuri sana wa kusambaza upendo na habari nzuri kutoka Kaskazini Mix. Mimi naitwa Modizo, lakini kwa wale ambao wako hospitali sababu ya malazi mbalimbali ya mitihani kutoka kwa Mungu kutupima kwamba je, tunamkumbukaga, so vitu kaa hizo, na sisi Team Kaskazini Mix tukiwa sanjari na Epic Studio tunachukua dakika hii kukuombea wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi, kukuombea wewe ambaye umeondokewa na rafiki, ndugu pamoja na jamaa. Mwenyezi Mungu akupe wepesi, akustaurishe yale yote ambayo alikuwa anasababisha kuumiza kichwa chako na uendelee kuwa ngangali popote ulipoitikia amen. Twende sambamba. Ebana, nilikuambia kwamba tukizungumzia wanamuziki wa kike ambao wanapatikana Tanzania, kamwe kamwe hutaacha kumzungumzia mwanadada fighter Vimane Vanessa Mdee. Wengi walikuwa wanamuita Mrs Juma Jux, unanielewa vizuri. Amefanya kazi nyingi sana za mziki wa Bongo Flava, ametoa heshima pia kwa wanadada pindi wanaposimama waonekane wanaweza na wanajiamini. Sifa moja ambayo anayo mwanadada Vanessa ni kujiamini, kujituma na kuhakikisha kwamba naweza kustruggle na kufanya kile ambacho ninakihitaji, na mpaka sasa hivi amekuwa mdada fulani ambaye popote utakapomsimamisha kwenye upande wa tasnia ya burudani anapita kupitia ukurasa wake mbalimbali ambao anamiliki yeye pale Instagram, anafahamika hivyo hivyo official Vanessa Mdee. Lakini leo bana alipata nafasi ya kufanya exclusive interview na redio moja kwenye kipindi cha XXL. Niseme team Vanessa kama wameenjoy hivi, sababu kila kitu kimewekwa wazi, ni project gani inafuata. Kumbe Vanessa bana toka anafanya mziki, idea yake au ndoto yake ni kuja kufanya collabo na Fally Ipupa. Tukizungumzia Fally Ipupa tunamuelewa, amefanya kazi nyingi na wasanii wa Kitanzania, amefanya vizuri sana, unanielewa bana. Fally Ipupa ni msanii mkubwa pia wa Afrika Mashariki, najua hilo, tuko sanjali. Sasa Vanessa amempa collabo, amemshirikisha braza huyu ambaye anafanya vizuri kwenye upande wa ule mziki ambao yeye anafanya, Fally Ipupa. Atahusika pia kwenye ngoma ya dada yetu Vanessa Mdee. Sasa maneno ambayo ameyazungumza kwenye XXL ya kipindi ambacho kinarushwa radio moja hapa hapa Tanzania, Vanessa bana amesema nimefurahi sana kukamilisha collabo yangu na Fally Ipupa, kwani ilikuwa ni moja kati ya ndoto yangu ambayo nilikuwa nayo toka enzi hizo, na mpaka sasa hivi najiamini na nina imani kila kitu kitakuwa sawa na vitu vingi vinavyopikwa studio. Ameyasema hayo Vanessa Mdee kwenye XXL ambayo leo amezungumza pia. Sasa labda nikukumbushe wewe ambaye unaendelea kututizama kupitia Kaskazini Mix Online TV, nina imani unamfahamu Vanessa kwa vitu vingi sana. Amefanya nyimbo mingi sana, amefanya collabo pia na Juma Jux, amefanya collabo na wasanii wakubwa, amefanya collabo pia na Diamond Platnumz, ngoma fulani hivi ilikuwa ya kizazi sana. Lakini Vanessa pia ana ngoma ambazo zimempa heshima, ana ngoma ambazo zimesababisha ukifanya interview na wasanii upcoming wa kike watakwambia bwana, mimi nahitaji kuwa kama Vanessa. Sasa Vanessa anakuja na kitu cha Fally Ipupa. Yapi maoni yako? Usiache kutuandikia kwenye ukurasa wetu Instagram, Twitter na Facebook, lakini utakuwa umetisha sana kama utaachia comment zako hapa hapa chini ya hii video, chini ya hii update kwamba mshauri chochote Vanessa, audio iko jikoni inapikwa, amempa collabo Fally Ipupa. Nina imani ukisikia Fally Ipupa unakumbuka vitu vingi sana, wazee wa down dance wanakuwa wanaelewa hizo. Lakini Fally Ipupa pia biti yoyote bana, ukimpa collabo anafanya. Sasa nategemea hii collabo itakuwa ya kizazi sana, itakuwa ya kibabe sana. Mimi nimpe hongera tu Vanessa kwa sababu amekuwa kimya sana, lakini amekuja na kitu ambacho ameamua atanue wigo hivi, japo ana collabo pia nje na Tanzania, lakini hii ya Fally Ipupa nina imani na vingi kujifunza juu ya ngoma ya Vanessa. Wewe unamwambiaje Vanessa? Unaweza ukampa pongezi, ukamshauri, ila ukaandika chochote kile kinachohusiana na game la Bongo Flava, ushauri wako na nini na nini, na sisi hatutachoka kukujibu popote pale utakapotuandikia comment zako. Ila nikukumbushe bana, kama uliluzi hivi kufuatilia michongo mbalimbali ya YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix, usijali, tumerudi kikazi zaidi, tunakujali na kukuthamini. Tumetoka chimbo, unanijua zile, tumetoka chimbo kuweka kila kitu sawa. Sasa mambo yote yatakuwa hadharan, kuhakikisha unapata burudani kwa wakati, taarifa kwa wakati, update kwa wakati, exclusive interview za kijanja zitaanguka sehemu moja tu, si sehemu nyingine, ni Kaskazini Mix.